Ni chini ya miaka 2.
Mm.
Yani hapo mtoto akiwa chini ya miaka 2 tuna uwezo wa kumrudisha.
Okay.
Okay. Hata kama mama wakati wa ujauzito hajazingatia lishe bora.
Lakini katika ile siku 1000 ya ukuaji wa mtoto ambayo inaanza pale anapopata ujauzito, mama anapojihisi mjamzito
Okay.
Mhm.
mpaka mtoto anapotimiza miaka 2. Hapo ndo tunasema hizo siku za 1000 ambazo tuna uwezo wa kurekebisha shida zote zilizotokea katika ukuaji wa mtoto katika kipindi hicho. Lakini akishavuka hapo sasa tunasubiri tena labda hatua nyingine, labda katika pale ubale, ile nayo inakuwaga ni second window, yani maana yake
Okay.
Okay.
hatua ya pili una uwezo walau wa kurekebisha kidogo, ambapo kama ulichelewa ile miaka ya ile siku 1000 pale.
Mhm.
Okay.
Walau.
Na namna ya kumzingatia huyu mtoto ambaye mnasema kwamba ikitokea amekosa lishe kwa miaka 2 ambayo mnaweza kumrudisha kwenye hali ya kupata kuwa na lishe. Kuna utaratibu wa kupata kliniki, kuja hospitali kila wakati au kuja kwenye sehemu ya kupata elimu ya lishe ili muweze kumfuatilia hatua kwa hatua kwamba anaendeleaje? Maana kuna wazazi wengine ukishamwelekeza masuala ya lishe anaenda mwezi mmoja, kisha na mtoto tayari anarudi kwenye hali yake ya kawaida, anapendeza vizuri zaidi, anaamua kuachia hapo.
Anaondoka. Aha, basi sawa, hiyo ni swali zuri pia. Tunasema mtoto yani mama anapojihisi mjamzito wanaanza kliniki. Hapo sasa sio faida kwa mama tu, hata ule mtoto aliyo tumboni.
Tumboni.
Kwa hiyo manake kwamba akianza kliniki mama atapewa virutubisho, kuna dawa za minyoo, kuna naniliu, kuna hizi fefo. Umenielewa?
Mhm.
Hizi zote hizo zinamuimarisha mama, lakini pia na mtoto aliye tumboni. Hivi vyote vina hiyo ndio na yenyewe ni moja wapo ya ufuatiliaji wa mtoto. Lakini pia anapojifungua mtoto bado anatakiwa arudi tena kliniki. Kuna chanjo, kuna nani, kila baada ya mwezi mtoto anatakiwa arudi kliniki. Hii nayo inaenda ni moja kwa moja katika kumchunguza, kufuatilia. Sasa unapo mama au mlezi unapoacha, maanake kwamba unakosa tena ufuatiliaji wa wataalamu. Kwa sababu kila mwezi mtoto anatakiwa arudi, na hapo sasa kwenye kliniki hizi ndo tunafuatilia lishe, lakini pia na afya ya mtoto inaendeleaje.
Mhm.
Kwa hiyo lazima tuzingatie hiyo, na wamama wanashauriwa sana na walezi waendelee kuwapeleka watoto wa kliniki.
Unaendeleaje?
Na kliniki ipo hadi miaka 5 mtoto anatakiwa aende.
Okay, miaka 5.
5.
Mm.
Kwa hiyo miezi 59 mtoto anatakiwa awe ameingia na niliu. Yaani anakuwa anaenda kliniki
Mm.
Kliniki kwa ajili ya kufanya
Okay.
kufuatiliwa. Kwa hiyo hii ni chini ya miaka 5 mtoto lazima aende mpaka anapotimu miaka 5 pap ndo
ufuatiliaji wa afya yake.
Mhm.
anatakiwa aje.
Lakini hasa ni vyakula gani ambavyo mama mjamzito anatakiwa kula kwa ajili yake yeye na mtoto ambaye yuko tumboni?
Basi sawa, hilo swali zuri. Sasa hapo ndo tunaenda kwenye yale makundi yetu sasa.
Makundi 6 ya chakula.
Kwa sababu ukisema vyakula gani anavyotakiwa, anatakiwa ale vyote katika hayo makundi 6.
Mhm.
Kwa hiyo vyakula vyote mchanganyiko ambao inatokana na makundi 6 anatakiwa mama mjamzito hapa hapate. Basi ni kundi gani?
Avipate.
La kwanza tunaanza kabisa, tunasema ni nafaka, mizizi yenye wanga.
Mm.
Umeelewa? Halafu na ndizi za kupika au ndizi mbichi. Sasa nafaka hapa tunazielewa: ngano, mahindi, mchele,
Mahindi.
Mtama.
mtama, uwele, hizo zote.
Mm.
Hiyo ni kundi la kwanza, ambayo ni kundi la kwanza linasaidia nini sasa? Tunaenda mdogo mdogo. Hili kundi la kwanza linatupa mwili nguvu. Twende sawa hapo.
Mhm.
Hili linatoa mwili nguvu, linampa mwili nguvu. Ambayo na hiyo mizizi yenye wanga ndo miogo, si ndio?
Mhm.
Viazi, magimbi, na mizizi yote ambayo ina wanga, si ndio? Lakini ndizi za kupika ni hizi ndizi za kawaida, una uwezo wa kuziunga na nyanya, wengine wanaikaga wana nakshi na nyama nini.
Ndio.
Hiyo yote ni kundi la kwanza ambalo linatupa mwili wetu nguvu, si ndio?
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kwa mama mjamzito ile ni kazi pia. Unajua kubeba kiumbe miezi 9 lazima uwe na nguvu pia.
Kabisa.
Mhm.
Na ukikosa ile kundi unaweza kukuta mwili umeshindwa, unashangaa mwili umezaa kabla ya wakati, na ndio maana hata ndio maana unatakiwa upate ili kundi, si ndio?
Mhm. Okay. Ndio.
Tunakuja kundi la pili ambao hili kundi linasaidia kujenga mwili.
Mhm.
Kule kuna tunapewa nguvu, lakini hapa tunajenga mwili. Hili ni tofauti, ni maneno mawili tofauti. Hili kundi gani basi na tujengea mwili? Hili ni kundi la Lote vyakula vyote vya asili ya wanyama, hizi tunasema nyama nyama, lakini hizi tusisahau pia na wale wanaotokea baharini, nyama zinazotokea baharini, maana kama samaki, dagaa.
Mhm.
Samaki.
Mhm.
Si umeona sasa kuna nyama na samaki, kwa hiyo yote yako kwenye kundi moja, maana kwamba hivi virutubisho vyake vyote viko
Ndio.
Mm.
Sawa.
sawa, si ndio?
Mm.
Tunakuja ili tunajenga mwili, si ndio?
Ndio.
Mm.
Lakini tunakuja tena kundi la
La tatu.
La tatu.
tatu ambalo na lenyewe linajenga mwili na lenyewe ni protini hizi, kama ili kundi tuliosema la pili, lakini hili ni asili la mikunde kunde, kokwa na mbegu za mafuta.
Okay.
Haya, mikunde kunde ni ipi?
Mhm.
Ndio hiyo maharage, mikunde yenyewe, lakini kuna njugu, njegere, si ndio?
Mhm. Njugu. Mhm. Ndio.
Mm.
Mbaazi na vitu vingine vingi, au tunasema mboga zote zinazopasuka katikati.
Ndio.
Okay.
Mhm.
Lakini kwenye kokwa tuna hii kwetu huku kiasili yetu tuna mafueme. Mafueme hili ni aina tunda fulani lina mbegu fulani katikati.
Mhm.
Mhm.
Ile wananyewe wanaikaangaga alafu wanaibangua wanaila. Ile nayo ni kundi hili la lipo kwenye kokwa hapo ambayo
Okay.
Okay.
ni
Okay. Kwa hiyo hapo pia hata zile tetele nyungu zinaingia hapo.
Zina mbegu na yenyewe zina
Mm.
Mm.
lakini pia mbegu za mafuta ni korosho, lakini na karanga zote zinaingia hapo, si ndio?
Mm. Okay. Mm. Mm.
Mhm.
Lakini kundi la nne ni mboga mboga.
Mhm.
Mboga mboga za majani hizi zinaingia kwenye kundi la nne, ambayo hizi sasa na zenyewe zinatupa madini na vitamini ambazo zinalinda mwili kutokana na magonjwa, yani zinatuongezea kinga za mwili
Mhm.
Mm.
mwilini, si ndio?
Ndio.
Mhm.
Lakini hiyo sambamba na hiyo kuna kundi lingine la tano ambalo linaitwa ni matunda. Matunda na yenyewe ni kazi yake ile, inatupa nguvu, inatupa madini na vitamini, lakini
Mhm.
Okay.
inatuongezea kinga mwilini.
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 Alafu kundi la mwisho ambalo ni la sita ni mafuta yatokanayo na
Na mimea.
Na mimea.
mimea, ambayo hii ni alizeti, ufuta, wengine
Ya.
Mhm.
wanapikiaga mboga karanga ya mafuta ya karanga yale.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hayo yote ni mafuta masafi ambayo yanayoshauriwa. Kwa hiyo sahani sasa umeona itakavyokuwa hapo. Kama unaunga, maana yake kwamba umesonga ugali kundi la kwanza, si ndio?
Mm. Ndio.
Huku umekosa nyama, umepata dagaa, si ndio?
Mhm.
Mm.
Ndio.
Umekula dagaa si fungu 1000 tu
Mm.
Mhm.
mpaka 500 na watu mna uwezo wa kula pale nyumbani.
Mm.
Lakini hapa umepata mboga za majani na huku sio za kuuliza, mboga za majani ziko nyingi sana,
Ziko nyingi ya.
Mhm.
si ndio?
Ndio.
Na maharage sijui huku na wenyewe yako ya kutosha, si ndio?
Ndio.
Mm.
Lakini kuna tunda una uwezo hata kutoka nje hapo kuna mti wa parachichi.
Parachichi. Mm.
Umeona?
Ndio.
Lakini mafuta tumepikia kwenye mboga za majani, tumepikia kwenye maharage.
Mhm.
Si umeona ni ugali maharage labda na dagaa na mchicha.
Okay.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo katika mafungu hayo au makundi hayo ya vyakula, manake sasa na virutubisho vinatoka humo.
Ndio. Umo umo. Sasa ndo huyo mama mjamzito anatakiwa walau anapoamka mpaka anapoenda kulala awe amepita kwenye kimoja kimoja kwenye kundi hizi zote si sita.
Mm.
Sio yote, sio kwamba labda amekula mchana ndo ale ugali, maharage,
Mm. Ale nyama, mboga za
Nyama sijui.
nyama, mboga za majani.
majani. Mhm.
Si la hasha. Una uwezo wa kuwa umepata asubuhi labda ndo ulikula gimbi, si ndio?
Mm.
Ukala na maziwa labda umemaliza.
Mm.
Maana kwamba hapo unadaiwa makundi mengine mangapi? Manne. Kwa hiyo mchana ukiweza kula dagaa, maana usiku ukamalizia maharage, alafu ukapata na tunda, maana kwamba na mboga za majani labda ulikula mchana umemaliza.
Mm. Mm.
Maana kwamba kila kimoja unapoanza siku yako mpaka unapoenda kulala, at least umepita katika hayo makundi walau kimoja kimoja kimoja.
Mhm. Kimoja kimoja.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwani haiwezekani kula hayo makundi yani kwa mama mjamzito hata kama ameshindwa basi walau kwa wiki mara moja.
Kwa wiki mara moja inawezekana, lakini kutokana na mahitaji ya mama
Mm.
Mm.
yule ni mjamzito, maana yake kwamba mtoto na yeye yuko mule. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo kwa wiki mara moja mwili tu ndio umetoshea hiyo kiwango chake. Kwa maana yake kwamba kwenye kugawanya tena kwenye mtoto inaweza asipate kitu, si
Mhm.
Mhm.
ndio?
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunashauri walau, umeelewa, walau basi kwa siku at least umepita. Kwa hiyo kwa wiki inaweza ikawa, lakini hakikisha mahitaji yako ya mwili yakoje.
Okay.
Okay.
Lakini pia kuna wasikilizaji wana masuala wanatamani kuuliza kwa mtaalamu. Tukupokea meseji za aina mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya lishe bora.
Mhm. Mm.
Lishe bora ni nini? Tumeshaambiwa hapo, lakini pia una swali lako mwenyewe unatamani mtoto wako awe na afya njema, basi elekeza kwenye nambari ya ujumbe mfupi ambayo ni 0747 130 140, 0747 130 140.
Mm. Nimeona lishe inakwenda kwa mama mjamzito, umesema siku 1000 mpaka mtoto anapofikisha miaka 2. Sasa mama anapojifungua bado anaendelea kula vyakula hivi ama kuna namna nyingine ya kumsaidia mama huyu ambaye ananyonyesha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto anaweza kupata virutubisho vizuri anapokuwa wakati anatumia nyonyo ya mama?
Na hapo niweke sawa kwanza. Mama mjamzito Anatakiwa ale hivyo, lakini pia familia nzima inatakiwa ipate mlo kamili, si ndio?
Mhm.
Kwa
Ndio.
Ndio.
hiyo mlo kamili sio kwa mama mjamzito tu, lakini ni familia nzima kiujumla lazima apate mlo kamili.
Mhm.
Na hata kama akiendelea, umesema akijifungua watu anatakiwa apate, kwa sababu kuna kipindi kingine sasa cha unyonyeshaji, na yenyewe mahitaji yanahitajika ya kutosha, maanake kwamba unakula wewe na mtoto anatakiwa apate unachokula kutokea kwenye maziwa yako. Kwa hiyo maanake kwamba uhitaji bado upo pale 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 na una uwezo wa kuongezeka. Naweza nikakuongezea kitu kimoja hapa. Mama mjamzito ana kikawaida sisi tunakula milo mitatu.
Mhm.
Lakini mama mjamzito ana mlo wake mmoja wa ziada.
Okay.
Maanake kwamba yeye kitaalamu zaidi anatakiwa awe anapata milo minne na hasusa mbili katika siku. Milo minne kwa siku.
Okay.
Sisi tunakula asubuhi, mchana, jioni.
Mhm.
Lakini mama mjamzito sasa utakiwa, kwa sababu ya mwili wako ulivyo na mahitaji yameongezeka, lazima uwe na, maanake wewe unakula mara nne, maanake milo minne ile kamili ambayo unaongezea na hasusa mbili. Yani maanake hasusa tunasema hasusa ni nini? Watauliza hapa hasusa ni nini?
Mhm.
Hasusa ni ule mlo ambao unaweza ukawa sio kamili. Unaweza ukawa umetafuna hindi, umenielewa, la kuchemsha au la kukaanga, au umechemsha miogo unatafuna katikati ya pale umekula labda asubuhi, pale unaitafuta mchana unapata kama kakaranga, unatafuna karanga zako, si ndio?
Mhm. Okay.
Ndio.
Hiyo ndo hasusa. Kwa hiyo katikati ya mlo pale kuna kuga na ile kutafuna tafuna ile.
Mhm.
Unajua hata mjamzito unakuta unapata hamu hamu.
Ndio.
Kwa hiyo
Kuna kitu hapa najaribu kukiangalia kwa mtoto ambaye yuko, kwa sababu umetuambia kwamba mtoto anatakiwa kwenda kliniki mpaka miaka 5, sio?
Mm.
Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya yake inafuatiliwa na wataalamu wa afya.
Ya ufuatilia. Ya.
Sasa dalili gani ambazo mtoto anaweza akaonesha kwamba huyu ana udumavu au huyu ana utapiamlo?
Huyu ana udumavu au ana? Aha, okay. Kwanza kabisa hapa dalili zote zinaonyesha mtoto anakosa virutubisho. Ya kwanza kabisa unyongefu, maanake kwamba hata mwili wake unakuwa dhaifu. Yaani maanake kwa unakuta mtoto anakosa hata nyama.
Mhm.
Mtoto kakonda.
Mm.
Hiyo nayo pia ni dalili ya moja kwa moja ambayo inaonyesha mtoto anakosa virutubisho au ana shida ya akili, ya kilishe, ambayo moja kwa moja hapo tunakuja ni tunasema ni shida hapo anakosa nini kundi la wanyama, yani jamii za wanyama, hizi vyakula vya asili ya wanyama, maanake protini hizo zinakosekana kwenye huyo mtoto.
Lishe. Mhm.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mama hapo anahimizwa kabisa kundi la pili lile la asili ya wanyama lazima mtoto awe anapata, si ndio?
Mm. Ndio.
Lakini pia kuna shida nyingine ambayo unaona hii ni dalili za awali tu ambazo mama anatakiwa aziangalie. Pia ngozi na nywele kuwa kavu, yani ngozi inakosa nuru.
Mm.
Umeelewa?
Hata ukipaka mafuta yakolei kabisa.
Yani ngozi au unakuta yani unajua kuna kunyauka fulani.
Mm.
Hata nywele zake unaziona zimeshaanza kubadilika, zinakuwa kama grey fulani hivi.
Mhm.
Sasa hile nayo ni shida mojawapo, mtoto anakuwa amekosa lishe. Umeelewa?
Mhm.
Ambayo hivyo tunavyosema vitamini gani sasa, kama kuna vitamini A, D na E na K. Umeona hivi mtoto akikosa hivi vitamini kutoka kwenye vyakula hivi, unaona kuna hizo dalili anazozipata, na hivi vinapatikana kwenye maziwa, mayai, samaki.
Mhm.
Umeelewa? Mtoto lazima apate.
Mhm.
Lakini pia dalili nyingine kabisa za awali kabisa ambazo unaweza ukazitambua ni kuchelewa kuzungumza na kutembea.
Mm.
Umeelewa? Mifupa.
Anakuwa hana nguvu.
Unakuta mtoto hata miaka miwili bado mtoto hata na tete ile hajaanza, maana kusimama tu, maana kwamba mifupa yake na yenyewe inakosa nguvu, si ndio?
Mhm.
Sasa ni kuna madini na vitamini anavikosa hapo, maana kama calcium kwenye mifupa haiko ya kutosha, maana hapo maziwa mtoto anatakiwa apate, maana maziwa ndo anazalisha sana calcium, yani unapata vitamini hivyo kwenye maziwa, si ndio?
Mhm.
Lakini kuna vingine kama D, kuna vitamini A, zote hizo unaona kabisa akipungukiwa mtoto anakosa hivyo vitu. Umeelewa?
Kwa hiyo kumponesha manake lazima kuna dawa ama ni hivi hivi tu vyakula ili tuweze kumrudisha kwenye hali yake?
Okay.
Vyakula hivi hivi, lakini pia ndo tunasema kama kule ukienda kliniki kuna kila baada ya mwezi kuna ile wanasema ni rutini ya kumpa vitamini A kule kliniki.
Okay.
Kama umeshapata mtoto ukienda kule unapewaga kuna matone fulani ya vitamini A unapewa.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kuna hizi supplement hizi, yani muongezo wa vitamini ya virutubisho, lakini pia kwenye vyakula hivi hivi makundi yetu sita yale mtoto anaweza akapata Kurudishwa kwenye hali yake. Lakini hata kuumwa umwa kwa mtoto nao ni dalili mojawapo ya kuwa na lishe duni, si ndio?
Mhm. Okay.
Yani mtoto tu kidogo leo mafua, kesho homa, umeelewa?
Mhm.
Anakosa lile kundi letu la madini na vitamini ambavyo vinatokana na mboga za majani na matunda. Maana kwamba hata kinga za mwili haziimariki vizuri, si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo hizo ni dalili. Hata ile kuoza meno nayo pia. Mtoto tu meno yameanza kuota lakini ameanza kuoza. Kuna hizo ya kula sukari nyingi, yani vitu vyenye sukari nyingi, lakini pia madini mengine yanapungua kama ya calcium ambayo yanaimarisha sana mifupa na meno. Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo hizo ni dalili za awali ambazo mama anatakiwa aziangalie.
Na usafi katika uandaaji wa chakula. Ukikiandaa kwa usafi inaweza ikachangia kwenye kutengeneza lishe bora kuliko yule anayeandaa katika hali ya uchafu. Ama hili linaingiaje? Kwa sababu mara nyingi hapa tumekuwa tukizungumza habari, hakikisha unaandaa chakula chako, unatengeneza lishe bora lakini katika hali ya usafi. Hili nalo linakaaje?
Kila kitu jamani tunachokifanya lazima kizingatie usafi. Umeelewa? Kwa sababu kwa nini tunasema tuzingatie usafi? Kwa sababu una uwezo wa kuwa umekula hii makundi sita na hujazingatia usafi, unaanza tena kupata magonjwa mengine kama kuhara.
Mhm. Ndio.
Hapo maana yake kwamba umerudi tena ni kama mlevi, umepiga hatua moja unarudi hatua mbili tena nyuma, kwa sababu umekula virutubisho, na maana ya kuwalisha maana yake kwamba vinapita kama vilivyo, vinatoka nje.
Mm. Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hapo ni sawa tu umefanya kitu hamna. Kwa hiyo lazima tuzingatie usafi, lakini kuna nyakati pia muhimu ambazo unatakiwa uzizingatie ili mradi kuhakikisha hiyo usafi unauzingatia.
Mhm.
Hizo nyakati tunazisema ni zipi basi?
Mhm.
Umeelewa? Ya kwanza kabisa ni baada ya kutoka chooni. Umeelewa? Umetoka chooni pale, safisha mikono yako, kwa sababu mikono ndo chanzo kikubwa sana cha kusambaza hivyo huo uchafu, si ndio?
Ndio. Mhm.
Umetoka chooni pale, safisha mikono yako. Lakini kabla au baada ya kula.
Mhm.
Umekula umeshamaliza, nawa mikono, au ndo unaanza kula, nawa mikono, kwa sababu baada ya kula ukiweka hivi maana yake bakteria unawavutia pale kwenda kukaa kwenye mikono yako na wenyewe waanze kazi yao, si ndio?
Mhm.
Hiyo nayo ni hatua muhimu ambayo unatakiwa uzingatie na usafishe mikono yako. Lakini kabla ya kumnyonyesha na kumbadilisha mtoto, hiyo nayo kumnyonyesha, unajua mwili huu, yani hii chuchu ni kama sahani ya mtoto. Umeelewa?
Mhm.
Ukiwa chafu, mtoto akiweka pale mdomo wake, maana kwamba amekula uchafu lakini pia amenyonya maziwa yako. Kwa hiyo maana kwamba hapo unafanya kazi ile ile moja, mtoto ataendelea kualisha, ambayo inakuwa humsaidii kitu na unamharibia mtoto ukuaji wake. Maana virutubisho vyote alivyonyonya kwenye maziwa yako inakuwa ni sawa na hamna. Kwa hiyo lazima usafishe maana mwili wako, lakini hata mikono, kwa sababu mikono itahusika pia pale kushika chuchu, kumkamulia. Na mtoto sasa akikuta tena mikono yako michafu atapata tena uchafu kutoka kwenye mikono yako, si ndio?
Ndio.
Lakini nyakati nyingine ni kabla au baada ya kuandaa chakula chako, hata yule cha mtoto. Sasa umetaka kumlisha mtoto, amefika kipindi cha kumlisha, basi mikono yako hiyo misafi, si ndio?
Ndio.
Ili mradi mtoto usimpe uchafu au usisambaze uchafu kwa mtoto, si ndio?
Mhm.
Nawa mikono vizuri, mlishe mtoto. Lakini nyakati nyingine baada ya kumsafisha mtoto aliyejisaidia, umemsafisha mtoto aliyejisaidia, safisha mikono yako, si ndio?
Mhm.
Mazingira yake sawa, ili mradi usiache nafasi ya bakteria kwenda kunyemelea sehemu yako. Lakini ya mwisho kabisa ni baada ya kumhudumia mgonjwa. Una mgonjwa pale lakini una mtoto, umeelewa?
Mhm.
Basi umemhudumia mgonjwa, lazima ujisafishe mwenyewe, safisha mazingira ili mradi hata mtoto au mazingira yanayokuzunguka yawe masafi. Kwa hiyo hizi ni nyakati muhimu ambazo unatakiwa uzingatie sana usafi, ili mradi ulinde lishe ya familia na ya mtoto kwa ujumla.
Okay.
Okay.
Na kwa mkoa wetu huu wa Njombe na mazingira yanayotuzunguka, je, kuna vyakula au tabia ambazo natakiwa familia ziziache ili kuhakikisha kwamba zinazingatia lishe bora kwa mama mjamzito pia na mtoto mchanga?
Kwa mkoa wetu huu hapo mimi naomba labda tuiweke hivi. Maanake kwamba vyakula hatuna vyakula vya kusema kwamba hivi ni vya hata, kwa sababu vingi tunatumia vya asili.
Mhm.
Yaani sio ni kama Dar es Salaam utasema kuna baga, kuna vitu gani.
Mhm.
Tunakula hivi hivi vya asili, labda utengenezaji, urekebisho, uandaaji.
Uandaaji.
Umeelewa?
Mhm.
Lakini sasa kuna tabia hii moja katika mkoa wetu ambayo tunatakiwa tuibadilishe ya ulaji.
Okay.
Huku kuna ulaji hafifu sana wa vyakula vya kundi la wanyama lile, yani nyama nyama hizi.
Mm.
Yani hizi tunakuwa tunazi
Tunakula kwa budget.
kwa budget sana.
Anasa.
Mm.
Yani uwezi mtu unafuga kuku lakini muulize amekula lini huyo kuku.
Mhm.
Umeelewa?
Eh.
Yani akila labda kuku anaumwa, wewe mwenyewe kuna mgonjwa pale ndani ana.
Eh.
Basi mchinjie kuku au mgeni kaja.
Au mgeni amekuja.
Sasa hii tabia ya ulaji huu unatudhorotesha sana katika mambo yetu ya lishe, si ndio?
Okay.
Kwa sababu udumavu unatokea Mungu kukosa vyakula vya asili ya wanyama, ndio udumavu unapoanzia hapa.
Wanyama.
Sasa hii tabia tukiiacha, naamini Njombe itakaa vizuri. Lakini tabia sasa ambayo inatakiwa tuiache au ipungue kabisa ni unywaji pombe kupitiliza.
Mm.
Kwetu kule halmashauri ya wilaya Njombe kuna aina nyingi sana za pombe. Sasa unakuta mtu mama mjamzito au mama ananyonyesha, lakini yuko katika kilabu.
Ulanzi.
Mhm.
Ulanzi huo.
Yeah.
Sasa mtu ashumu tu wewe unanyonyesha. Umeelewa?
Mm.
Halafu umekula, unajua pombe haziendani, kuna vyakula haviendani. Kwa hiyo unaweza ukanywa pombe afu unaenda kula mboga za majani.
Haziendani kabisa.
Vinarudi.
Inarudi. Lazima wanasema unarudisha change, yani lazima utatapika tu.
Mhm.
Kwa hiyo sasa unakuta kuna shida unaipata ambayo unampelekea hata mtoto wako naye mwenyewe apate hiyo shida, kwa sababu mtoto kama ni mtoto yupo chini ya miezi 6 anategemea maziwa yako. Kwa hiyo wewe ule vizuri ule ile makundi 6 yale ya chakula, imradi umpe mtoto. Sasa wewe umeshakunywa pombe, utaweza kweli? Haya, tuseme kwa baba umekunywa pombe, hivyo unaweza ukapata hela tena ya kununua chakula kwa familia yako? Kwa hiyo unakuta kuna vitu unavipotezea, au unaweza ukawa huna hela, ushamalizia yote kwenye pombe.
Kwani mama anayenyonyesha akinywa pombe, mtoto ananyonyea, yani kwamba anavyonyonya anapata na ile pombe ambayo mama amekunywa, ama ni kwa sababu hiyo kwamba mama hatakuwa makini?
Maziwa ni matokeo ya ulichokula.
Mhm.
Umeelewa?
Okay.
Kuna asilimia nyingi sana ukinywa pombe kupitiliza, hata na mtoto naye mwenyewe ana uwezo wa kupata yani kiasi cha nanili.
Kanakuwa kalevi kadogo.
Na yeye mtoto unakuwa yani naye anakuja kupata tena uraibu wa hivyo vitu. Unaweza ukashangaa mtoto anaanza kupata hiyo uraibu kwa sababu ya mambo hayo, kwa sababu mama unakunywa kupitiliza na mwisho wa siku. Lakini hiyo ni asilimia hizo. Lakini sasa ubaya wake ni kwamba mtoto yani mama anakuwa azingatii tena ile lishe bora akiwa
Mhm.
Okay.
ameshakuwa mlevi. Kwa hiyo ndio maana hii tabia inatakiwa ipungue sana au iache kabisa.
Okay, kuna swali hapa msikilizaji anauliza, kwa mfano mimi mjamzito sili mayai wala sinywi maziwa, je, nitumie mbadala gani ili kupata virutubisho nilitakiwa kupata kwenye hivyo vitu? Mama Cloud kutoka Mji Mwema. Yaani yeye hapendi mayai, hapendi maziwa.
Kula kuku halafu kula nyama.
Okay.
Si nimekwambia kuna kundi la asili ya wanyama, umenielewa, ambayo ni nyama, maana yake kwamba kuna hata usipokula hizo basi kula hata dagaa.
Mhm.
Okay.
Yote ni protini inajenga mwili.
Kuna mwingine anasema Kunyala Mbilingi, anasema kutoka Ubaruku Mbarali Mbeya huko, anasema ila kwa sasa yuko safarini Chato. Nina maswali mawili. La kwanza, kama mtu hana uwezo wa kuvipata hivyo vitu atafanyaje? Hilo la mwanzo. Lakini la pili, hivi elimu hii inatolewa mpaka vijijini?
Aha. Tunaanza la kwanza kabisa, kama una uwezo. Nimepanga hapa mlo ambao ni sahani ambayo ni ya bei rahisi. Yaani hata kwa mama ntilie unaweza kupata kwa shilingi 1000 tu.
Mhm. Okay.
Vyakula hivyo.
Tumepanga hapa ugali, maharage na dagaa.
Mm.
Hii ukienda na tunda ambalo hili tunda sasa yani kwetu unaweza hata usinunue.
Ndio, na matunda hapo. Mm.
Ukifika nyumbani tu unaweza kukuta mti. Kwa hiyo nipende tu kuendelea kumsisitiza kwamba lishe si ya watu matajiri.
Mhm.
Kwa hiyo ugali, maharage, dagaa, mboga za majani na tunda, umemaliza mlo kamili kabisa. Wala si nyama.
Okay.
Usile nyama kwa sababu nyama iko kwenye kundi moja na dagaa.
Mhm.
Msikilizaji mwingine anasema mtoto wangu ana miezi 8. Saizi anasema saizi ana miezi 8 mtoto wake, ila kilo zake zinasuasua.
Ndio.
Afanyeje? Hilo la kwanza. Lakini pia hatua za ukuaji pia anapiga taratibu, hadi saizi bado anakaa hapo hapo, bado hajakaza vizuri, ila anakula vizuri kabisa makundi haya ya chakula. Je, anafanyaje?
Ni kumuhimiza kwa sababu tunasema dalili hapo tumezitaja dalili mojawapo ya nanilio. Kwa hiyo sasa kiwango cha mtoto yeye anachokula ni kipi? Umenielewa? Kula vizuri unaweza ukawa unakula, lakini kuna zile shughuli nyingi za mtoto anazozifanya. Unajua mtoto wanasema unachokifanya kiendane na unachokiingiza, si ndio?
Okay.
Yaani biashara unayoifanya uendane na hela unayoingiza, si ndio?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta labda Kinaweza kisimtosheleze. Na hiyo tunajuaje sasa hata kwenye kilo zinaendaje huyo mtoto?
Mhm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa kama akiona na yenyewe kilo haziendi, maana yake kwamba hata anachokula hakimtoshelezi kwa mahitaji ya mtoto. Maana okay, ukishafika miezi, kwa sababu tunasema mtoto anapozaliwa mpaka miezi 6 anatakiwa apate maziwa pekee bila chochote, si ndio?
Mhm.
Mm.
Maziwa ya mama.
Maziwa ya mama.
Mhm.
Chochote, yani asiambishwe hata juisi sijui maji asipate. Ni maziwa ya mama pekee pekee ana kila kitu.
Peke yake. Mm.
Afu akifika miezi 6 anapewa vyakula vya nyongeza. Sio maziwa yanaachwa ya mama.
Mhm.
Mama anaendelea kupata, lakini chakula cha nyongeza kutoka mazingira yetu ya kawaida kwenye makundi 6 anatakiwa apate. Sasa unadhani
No.
Mhm.
cha kwanza kabisa tuwe tuna tabia au tuna mtindo fulani hivi wa kuongeza chakula kwetu. Maana kwamba kama kuna bustani za kulima tulime, lakini pia tunahimiza sana ufugaji wa wanyama wadogo wadogo.
Mhm.
Lakini pia sio tu ufugaji, lazima tuwe tunatumia hayo mifugo yetu kula.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Isiwe sasa kuku ndo tu mayai ya kuuza tu.
Yeah.
Isiwe sasa kuku ndo wa kupeleka Dar es Salaam.
Mhm.
Kwa hiyo lazima tule. Maanake ndio maana kuna wadau wetu wengi sana tunawashukuru sana, wana miradi yao, hata wanatupa hizi visungula hivi,
Mhm.
Mm.
wanagawa kuku kwa wanakijiji. Hii inasaidia sana na inahamasisha ulaji wa kundi hili la pili la asili ya wanyama, vyakula vyote vya asili ya wanyama.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tunawasihi sana wananchi au watu wa Njombe tuendelee kwenye hiyo tabia.
Mm.
Kwa hiyo kama wanavyotuanzishia na sisi tuwe tuna uendelezo wa hizo tabia. Kwa hiyo tufuge na tuwe tunapata nafasi ya kulima mboga mboga katika
Okay.
Mhm.
majumba yetu. Hii itatuongezea kasi ya ulaji wa makundi yote 6.